Huko Ukraine, Benki ya Dunia imeonya tena juu ya kuanguka kwa uchumi wa dunia. Kwa mfano, uchumi umeyumba kwa asilimia 4.1, na hii yote ni kutokana na mnyukano na mnyooshano uko kwa Vladimir Putin. Benki ya Dunia imeonya pia juu ya kuporomoka kwa uchumi wa Ukraine. Kwa mfano, yani Ukraine asilimia 45 imeshuka kiuchumi, haijawahi kutokea katika historia ya dunia. Benki ya Dunia imeonya pia wasipokuwa makini Ukraine na Urusi, uchumi wao utashuka mpaka asilimia 75. Isipokula kwao itakula kwetu pia. Uchumi wa Tanzania ulikuwa unakuwa kwa asilimia 7 kwa miaka karibu ya 20. Haya vita vya Russia na COVID-19 vinaushusha uchumi hadi asilimia 4. Benki ya Dunia imeonya ya kwamba Urusi wasipokuwa makini, uchumi wao umesha drop kwa asilimia 11. Watu zaidi ya milioni 5 wamekimbia nchi hiyo kama wakimbizi. Wazungu hawaamini wanachokiona. Vladimir Putin alishasema ya kwamba kama kuna mbishi yoyote ajaribu kupima urefu wa bahari na njiti ya kiberiti. Huko Ukraine watu milioni 6 hawajulikani walipo na watu milioni 15 hawana makazi maalum, wanakimbia kama digidigi. Ukosefu wa amani, vifo na magonjwa. Unataka kuniambia huwezi kufundisha watu wako kwenye kozi ya settlements, urbanization, climate change, population, economics, trading issue, social issue, political issue, technology issue? Hakika huyu mwamba Vladimir Putin amenyosha dunia. Atusamee tu, maana do huo mnyoosho hakuna tangu vita vya pili vya dunia, nyakati wanamng'ong'a Adolf Hitler na Adolf Eichmann madarakani. Nataka kusahau jamani, nyama sio mboga, ni tamaa zetu tu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.